Hatua za kuimarisha ulinzi kuhakikisha kila sehemu ya Kenya ni salama na imara. Hii ni kauli ya Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki akikagua mikakati ya usalama eneo la Nyamira, kaunti ya Kisii, ambako ametoa wito kwa wakurugenzi wa usalama kote nchini kufuata malengo na utaratibu wa kazi zao ili kuboresha huduma za usalama.
Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amelaani vitendo vya viongozi wa kisiasa kutumia vurugu kama njia ya ushindani wa kisiasa katika kaunti ya Kisii, huku akitaja hakuna uhusiano kati ya ushindani wa kisiasa na vurugu.
People who want to hide behind politics to perpetuate crime. And of late we have seen a bit of violent behavior in political meetings. And as the security managers of the country, we want to make it clear that we will not permit any person to hide behind politics to break the law and to inflict violence on the people of Kenya.
Kindiki aliongeza kwamba chini ya utawala wa Rais William Ruto, vyombo vya usalama vya nchi havitatumiwa katika shughuli za kisiasa, akisisitiza umuhimu wa maafisa wa polisi kuwajibika ipasavyo wanapotekeleza majukumu yao.
We are also clear that this administration, as a policy, does not tolerate or does not politicize security interventions.
Vile vile Kindiki aliagiza mamlaka ya usalama katika kaunti ya Kisii kutoa kipaumbele kwa usalama na kusimamia sheria kwa nguvu bila kujali uhusiano wa kisiasa au hadhi ya wakiukaji wa sheria.
And for us, we are not looking even at the political affiliation of the offending characters. We are going to go with them after them impartially. And they should not try to think that we will consider anything else except that they are organizing, financing.
Tusonge mbele ambapo mwanaume mmoja amekamatwa katika hospitali.